Watu watano wamefariki kufuatia athari za mvua inayoendelea kunya katika sehemu mbalimbali nchini. Kwa mujibu wa shirika la Red Cross, watu hao wamefariki kaunti za Bungoma, Meru na Marsabit. Watu wawili wa familia moja wamefariki baada ya kupigwa na radi maeneo ya Malaha huko Bungoma, huku zaidi ya mifugo 80 wakisombwa na maji katika kaunti ya Baringo.
Kulingana na walioshuhudia tukio hilo, radi ilipiga nyumba hiyo na kuvunja dirisha kabla ya kuwaua wawili hao.
Na ikaingia jikoni, ikagonga bibi, ikagonga na huyo msichana mdogo umri wa miaka 13, na ikaacha mtoto mdogo alikuwa naye, haikumguza.
Majirani wanasema kisa hicho kilitokea majira ya saa 12 jana jioni baada ya mvua kubwa kunyesha eneo hilo. Miili ya wawili hao imepelekwa katika hifadhi ya hospitali ya Webuye. Kwingineko katika kaunti ya Baringo, uharibifu wa mvua umesababisha hali tete. Hapa hali si hali tena baada ya daraja hili kuvunjika kufuatia mvua kubwa iliyonyesha eneo hili na kusababisha uharibifu. Kulingana na wenyeji hapa, daraja hili lilijengwa chini ya mwaka mmoja uliopita na lilikuwa daraja la pekee la watu kutumia kuvuka na njia ya kipekee inayotumiwa na wakazi wa vijiji 9.
Mboga imebaki leo pande ile na mboga ingine imebaki pande hii. Watu ya ng'ambo ile Longewan ilikuwa wachukue bidhaa kwa R7 Center na wengine ilikuwa wanaenda mpaka Lukumkum. Lakini leo wamekatikiwa, wenye wameenda sasa auction watabaki ng'ambo hii.
Wanafunzi wa shule pia wakiathirika pakubwa, kwani sasa hawatakuwa na kivukio. Wakazi sasa wanataka daraja hili litolewe mahali hapa ili kuzuia vifo.
Hii mvua ikinyesha leo na ikute hii daraja hapa na iangushie miti mbili hapa, hii eneo yote itakuwa maji, kwa sababu hii daraja italoa kwa mamiti na maji yote itaruka pande hii.
Mifugo zaidi ya 80 pia wameangamia kufuatia uharibifu wa mvua. Peter Kachie ni mzazi na alikuwa akipeleka ng'ombe wake sokoni katika shughuli ya kujitayarisha kuwalipia wanawe karo ya shule.
Mimi nimekuwa na zaidi ya ng'ombe 10 na kwa sasa nimemanage kutoa 2. Hiyo ng'ombe zingine sijui mahali wako. Kwa hivyo tumepata hasara kubwa.
Huku mvua ikiendelea kunyesha maeneo tofauti nchini, wenyeji wa Baringo wanasema wanahofia uharibifu zaidi ya mvua. Safi Godana Mamo, Runinga ya Citizen.